Wakati tunakubaliana uje kwenye kipindi, nikakuomba kweli usije umenyoa zile ndevu.
Kwani bila ndevu sijulikani eh?
Itakuwa vigumu kumshawishi mtu kwamba huyu ni wewe.
Naam.
Mimi tangu nakufahamu wakati ule na Bistar kwenye mchezo wenu, sikumbuki jina tu limetoka kidogo, lakini pia na mtoto wenu yule ya, sasa nakuona na ndevu tu muda wote, kwa hivyo mpaka leo na kesho sijaweza kukuzoea kwa namna yoyote ile kama huna ndevu.
Naam.
Nadhani hata mtaani bila shaka kuna watu hawawezi kukujua ukinyoa ndevu,
Wapo wanaonijua. Kuna sinema moja nimecheza inaitwa Heshima Iliyopotea. Kwenye ile sinema kuna kipande nimecheza na ndevu na kuna kipande nimecheza sina ndevu.
na mtu anakutambua kwa urahisi tu.
Watu wengine wana kipaji cha kumgundua mtu.
Kwa hiyo inahitaji kipaji kukutambua endapo utabadilisha muonekano wako.
Muonekano wangu.
Kwa nini ulichagua kuwa na ndevu namna hii?
Hadithi ndefu kidogo. Unajua kipindi bado niko kijana barobaro, watu walikuwa wananifikiria sana mimi kama ni askari. Na kwa kipindi kile cha umri wangu mimi ni kwamba tulikuwa tunaamini kwamba askari hawezi kuwa na ndevu. Kwa hiyo mimi nikaona jambo la kuondoa ile dhana ya watu kwamba mimi askari ni kufuga ndevu. Nikaamua kufuga ndevu nikaziacha.
Kwa hazikuletwa na sanaa hizi ndevu?
Hapana, nimeanza, yani sanaa nimeanza muda mrefu, lakini ndevu zilikuja kwa kuondoa ile kero ya kuonekana mimi askari. Sijui kwa sababu gani.
Ama uliwahi kufanya jambo hivi la hata kumchoma mtu watu wakajua? Au wewe ni askari kanzu bwana?
Kwa kanzu navaa kama hii. Sasa sijajua kama askari kanzu lazima avae kanzu.
Askari kanzu. Askari kanzu kwa maana ya askari wale ambao hawavai uniform.
Hamna kitu kama hicho.
Okay.
Naam.